Kwanza tunawashukuru mashabiki wa Simba. Una hatari kaka. Tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa niaba ya management ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi pamoja na rais wa heshima wa klabu ya Simba.
Simu zenu shikeni makini, sio mtoke hapa mlielie.
Kwa dhati kabisa tunawashukuru mashabiki wetu kwa kuja kwa wingi katika siku yetu hii ya leo. Tamasha, shughuli zinatakiwa kuwa na watu, na watu wamekuja kwa wingi, maana yake ni kwamba tumefanikiwa kwa 100%. Asanteni sana mashabiki wa Simba, ninyi ni watu wenye thamani kweli kweli. Ninyi ni watu ambao mnatufanya sisi tujivunie nyakati zote na tujione ya kwamba tuko katika sehemu salama kumiliki aina ninyi ya mashabiki.
Ulitegemea uwanja kutapika kama ilivyotokea leo?
Bila mashaka hata kidogo, mashabiki wetu tunawajua, wanamzuka, wana morali, lakini kwa kipekee kabisa wanaipenda timu yao. Ukiwaita mashabiki wa Simba wanakuja kuungana na wewe, na hili ni tamasha ambalo kila mwana Simba anapenda kushiriki. Kwa hiyo tulijua tu tukiwaita watakuja, wamekuja. Benjamin Mkapa hilo kwa mara ya kwanza umeonekana ni uwanja mdogo kwa Simba Sports Club.
Semaji, umeongezwa Essomba, umeongezwa Fabrice, na unawaonaje wewe kuelekea msimu?
Tunakoelekea huko ni maafa. Hiki sio kikosi cha timu ya mpira, hiki ni kikosi cha maangamizi. Watu watakufa wamesimama msimu ujao. Hili ni balaa kubwa kweli kweli. Yule Onana amecheza kwa 1% tu pale, bado kabisa hajaonesha uwezo wake. Yule Che Malone Fondoh ndo hatari kweli kweli, anaichukua, anaiweka chini, anapenya katikati, anamgeuza mtu, anaachia mali, watu wanachukua safari. Chama ndo hatari kweli kweli, yani Miquissone bado, yani Miquissone hajacheza, yani hajacheza, amevaa tu jezi, hajacheza, yani bado hajacheza, yani Miquissone msimu kwa sababu Miquissone bado hajacheza.
Yaani leo ilikuwaje leo?
Akianza kucheza mtaona. Fabrice Luamba Ngoma kabali yao namba 6 yao tunao sisi, ana hatari kweli kweli mwanaume yule, katikati dimba pale anazima, anakata nyaya, na leo kwa mara ya kwanza nimeona mpira unakata kona, alipiga pasi akakata kona wa kwa mstatili. Ni hatari sana. Huku tunakuelekea kuna watu watakufa wanaongea, kumbe kashakata roho huyo.
Tanga hapo, Tanga kunani Tanga, na mnakutana na Singida.
Tunakwenda, usitajie sisi vitu hivyo. Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. No more discussion.
Kwa mmemalizia hapo.
Shughuli maisha hiyo.
Watu ambao tayari wamefika Tanga mpaka muda huu tayari tunaambiwa Azam sijui anaenda leo jioni, sijui kesho.
Mimi najua ratiba ya Simba Sports Club, ratiba ya watu wengine sijui.
Wanawahi hivyo kwa sababu nyinyi bado mpo mjini. Nadhani kwamba inaweza kuwaathiri nyinyi Simba Sports Club.
Ituathiri nini bwana wewe? Yaani sisi Tanga ituathiri watu tumekwenda Casablanca, tumekwenda Cairo, Tanga. Wao umefika Tanga unachukua ngao unarudi mjini.
Mwisho kabisa, washukuru wanasimba ambao wamekuja leo. Tunaona una zawadi za kutosha mpaka kiwanja. Semaji unahamia Dodoma.
Wa kiwanja yuko wapi kwanza?
Wote.
Tutatafutana.
Sasa Abedi umechukua namba?
Amehitaji hapa tutatafutana.
Ametaja namba lakini.
Lazima nikajenge Dodoma. Yote kwa yote tunawapongeza na kuwashukuru sana mashabiki wa Simba kwa mwitikio ambao wameufanya. Wameonesha tofauti ya wao na watu wengine. Unajua katikati hapa ilibuka mijadala mfu kwamba sijui nani wana mashabiki wengi kwa sababu kwenye magwaride wanakuja wengi. Kwenye gwaride ni shughuli ya bure. Kwenye gwaride unasomba kila mtu ambaye yuko njiani. Wingi wa mashabiki, ubora wa mashabiki unapimwa kwa mtu kununua tiketi na kuja Benjamin Mkapa. Wale waliokuwa kwenye gwaride wanazuula mchana kutwa, mbona hawaji Benjamin Mkapa? Manake ni watu ambao walikuwa wanawapitia wanawasomba barabarani. Sasa watu wa kweli, mashabiki wa kweli wanapatikana kwa kuja Benjamin Mkapa. Hapa kuna watu wametoka Kagera, kuna watu wametoka Moshi, kuna watu wametoka Mwanza, watu wametoka Mtwara, watu wametoka Lindi. Hao ndio mashabiki bora, wamekuja kwa ajili ya Simba yao.
Unazungumzaje usafiri uliotumia leo kuingia nao uwanjani? Na nyimbo pale ya Mbosso ikiwa
Tena nilimwomba mwenyewe DJ, nikamwambia nikiingia na ngamia niwekee kile kipande, ngamia wangu anifae jangwani, nimemuombea dua tusiishie njiani. DJ akanaudiodia basi nasikia raha namna hiyo. Na ule ngamia na machejo kinoma yani.
Naye anajua kutembea na biti.
Ngamia ngamia wangu taratibu na wewe anifae huyo. Nikamwambia ngamia.
idea ilikuwaje mpaka Pata ngamia
Sasa sisi watu maridadi, lazima tuangalie okay, jambo gani zuri hapa. Na ngamia sio mnyama wa kumchukulia poa. Ngamia ni katika wanyama watakatifu. Ni ngamia. Yes. Ngamia ni mnyama wa maajabu sana. Ndio maana tukaamua hatukumtumia tu kwa sababu ni mnyama, tungeweza kumtumia hata dogi, lakini tumetumia mnyama mtakatifu ngamia. Ngamia ukimwambia, kuna muda alitakiwa ashuke, akageuka kibla, akashuka taratibu. Aya, yule ngamia ana machejo nyinyi.
Kuna watu pia wameposti ngamia wao waliompanda huko nchi za nje.
Kuna ngamia na ngamia pori. Ahmed Ally nimepanda ngamia.
Ahmed Ally umepanda?
Nimepanda ngamia, a professional ngamia, ngamia wa Simba. Niwapongeze na tuwapongeze, na haya ndo tunataka yawe maisha yetu, maisha yetu ya kununua tiketi mapema, maisha yetu ya kununua tiketi kabla siku ya tukio.
Nataka nitoe zawadi ya kiwanja kwa Ahmed Ally Dodoma.
Niseme tu wametuheshimisha, wametufanya tujione ya kwamba tuko sehemu salama kuwa na mashabiki kama wao.
Mwambie.
Tumeona Mheshimiwa Rais leo amekuja kwenye shughuli ya kwenu.
Pata kila kitu kwa ajili siku tatu.
Kama msemaji, umejisikiaje leo Mheshimiwa Rais?
Nampa kiwanja Dodoma.
Na tumeona kama amefurahi kabisa.
Ulitaka mama sifurahi. Amekuja kuungana na wananchi Simba Sports Club. Amekuta tamasha limetaradadi, amekusha watu wamefurahi. Tumemkaribisha kwa heshima na mapenzi makubwa. Kwa nini asifurahi? Amewakuta watu wake wana raha kweli kweli, amewakuta watu wake wana enjoy maisha, amekuta Simba Sports Club. Kwa nini asifurahie? Na yeye mwenyewe mlimsikia anasema mimi ni shabiki wa jaza nafasi iliyobaki wazi.
Simba.
Sisi Simba tumejaza nafasi iliyobaki wazi.
Nina zawadi yako, nakupa kiwanja Dodoma kwa kujaza siku tatu uwanja.
Yote kwa yote tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito wetu. Ana kazi nyingi, ana majukumu mengi, lakini amekubali kuja kuungana na Simba Sports Club kwa sababu ya heshima ya tamasha letu. Tamasha letu ndio tamasha bora barani Afrika, tamasha pekee ambalo watu wanalipa viingilio wanaingia, tamasha ambalo halina vurugu, tamasha halina fungulia mbwa, tamasha watu waruki ukuta, watu wameingia kwa ustaarabu. Kwa nini mama asije?
Ukuta wa Yeriko leo umeonekana, lakini vipi kuhusiana na MVP ambao wako wawili, kuna Onana na mwingine pia?
Shemalon.
Chimalona.
Yeah. Ni huko tunakuelekea ni leo mmemwona Onana eh?
Yes, tumeona.
Sasa Onana pale amecheza kwa 2% ya uwezo wake. Bado tunamdai 98%.
200 tu.
Onana sio yule my brother. Yule Onana atakuja kufanya balaa kubwa. Kwanza ana utulivu, ana exposure. Yaani akishika mali ni kama wewe unavyoshika tonge. Unakuwa huna papara. Unatulia, unakula, unatafuna, unameza na maji.
Onana wewe.
Ndio Onana. Akichukua mali anaiangalia, anaweka taratibu yani. Yule Che Malone Fondoh ndo hatari kweli kweli. Kwanza habutui. Mali ya juu anachukua, ya chini anachukua, anamgeuza mtu, anaondoka. Anapiga pasi elekezi, anafundisha. Sasa ukuta Mererani ndo hatari kabisa.
Ndio upi huyo?
Inonga Baka. Kwa hiyo tuna ukuta ulioshiba kweli. Afu Shomari Kapombe amenikosha kweli kweli. Alikuwa anachukua, anaondoka, anaacha mali, yani ni gwede gwede. Nani Shabalala, alafu katikati pale sijawahi kuona katika maisha yangu mpira unakata kona. Leo nimemwona Fabrice Ngoma ametoa pasi imekata kona. Wa! Yani kama vile pale Chalinze gari inakata kona wa inaelekea Moshi.
Inaelekea Tanga. Ah, Moshi, Moshi, Moshi.
Ile kona ile ndo mpira umekata kona hii leo. Yani ni hatari nyie.
Mnaelekea Tanga kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup na tayari tumeona wachezaji. Mnaona mna kombe la ambalo mmelipoteza misimu miwili, mnaenda kulichukua.
Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. Swali lako refu sana Mavala. Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. No discussion.
Kuna Singida kule.
Tunanyoa Singida, ya Singida, Singida kututishia sisi Simba.
Wamejisajili, wamejiandaa vizuri na wapo pia kwenye shirikisho pia.
Huyu bwana huyu. Singida kutuletea sisi Singida. Hii ni Simba Sports my brother. Alafu sio Simba ya kawaida, Simba yenye matamanio, Simba yenye shauku, Simba yenye mahitaji, Simba ya moto, Simba ya mataji. Mzee, hakuna kitu tutaacha hapo mbele. Tutakula kuanzia, sijui nikwambiaje, tutakula kuanzia alizeti na wadudu wengine wote tutakaokutana.
Si mnajua mkishinda mnayekutana naye mbele.
Sisi ndio Simba Sports.
Unajua mkishinda na wenzenu wakishinda.
Kaka. Sisi nakwenda kuchukua ngao ya hisani, full stop. Swali jingine.
Msemaji, tumalizie. Mashabiki wameitika, jambo limekuwa lenyewe. Ujumbe upi unaopeleka kwao na kwa watu ambao pengine walihisi jambo litafana?
Huyo ni mtu mweu ambaye anaweza akafikiria kwamba jambo la Simba haliwezi kufana. Hii ni tamasha la 15. Simba Day imezaa matamasha mengine yote. Tunajua nini cha kufanya, tunajua kitu gani tufanye ili watu waendelee kuvutika. Usitegemee tamasha itakuda kudoda. Haya matamasha ya juzi juzi yaliyoanzishwa siku mbili tatu, mabonanza haya ya kula tushibe ndio ya mara na doda mara na changamka. Lakini Simba Sports Club, my brother, usitegemee matamasha yetu ya Simba Day ya kadoda, kwa sababu kwanza watu wanamzuka. Na sisi lengo letu ni kulifanya hii tamasha kuwa tamasha bora zaidi barani Afrika. Kila mtu atamani kuja kushiriki Simba Day, na tayari tumefikia huko. Unapofika msimu wa Simba Day, kila mtu naomba Simba Day, naomba nishiriki Simba Day, nataka Simba Day. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya hii tamasha kuwa moja kati ya tamasha makubwa kweli kweli. Yaani hapa tulipo hivi sasa tunaendelea kuiongezea thamani na ubora Simba Day.
Mwananchi nyuma yako hapo anasikiliza burudani ya maneno.
Amekuja kulunch na yeye wa mkanda wa harusi.
Kuna uzinduzi kesho.
Wanaigiza. Wanaigiza.
Zawadi hiyo ni hatari hiyo.
Chako imenoga semaji hilo. Ilikuwa buza hiyo kwenye uzinduzi.
Sehemu mbalimbali. Hii ilikuwa Pugu mnadani.
Sema mbalimbali. Logo yako ya Afrika hiyo.
Asante Mungu kutupa semaji la CAF Ahmed Ally.
Semaji, ana zawadi yako, msikilize jamaa.
Na zawadi yangu. Mimi nimetokea Dodoma. Umeona? Na zawadi yangu kwa shabiki, kwa semaji la CAF. Kwa sababu gani nimeamua kutoa zawadi? Nimeamua kutoa zawadi. Haijawahi kutokea ndani ya siku tatu uwanja unajaa. Msemaji yoyote hapa Tanzania, walikuwepo wapiga miluzi, midomo nini na nini, lakini wamefunikwa na kichwa. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua huyu, mimi naishi Dodoma, nimeamua huyu semaji la CAF lenye akili, linalotumia akili nyingi, acha porojo nyingi, linawaangalia tu, linawapimia, linakuja kuweka kitu. Wameitika siku tatu na uwanja mpaka limekodi viwanja vingapi?
Twende kwenye zawadi hapo.
Zawadi natoa kiwanja Dodoma.
Watu wewe.
Natoa kiwanja Dodoma. Awe jirani yangu huyu, natoa kiwanja na namba yangu, kama uliza yoyote, uwe nchi Marekani wapi, nipigie simu niulize ulitoa kile kiwanja. 06 06 55 62 49 66 06 55 62 49 66.
Semaji kale zabibu. Kale zabibu.
Natoa kiwanja Dodoma, aishi Ikulu.
Kiwanja kiko sehemu gani?
Kipo sheli mbili. Kipo sheli mbili Dodoma pale.
Semaji, umepokeaje?
Ni mjini pale pale. Ni mjini pale pale.
Semaji.
Hiyo hiyo ndo nimekuja nao zawadi ili awe jirani yangu, anakuja anazunguka pale ananipa habari za Simba, nimelala vizuri.
Semaji, uko tayari kuhamia Dodoma?
Iko hewani. Imezima chaji tu sasa hivi. Iko hewani, baada ya muda piga simu.
Muhimu msemaji.
Muhimu ndio.
Ili nije nibadilishe hati nimiliki hicho kiwanja.
Haina noma.
Hao watu wa Simba wanaga mgogoro. Wewe huyu mtu amenyooka.
Ndio. Nimetokea Dodoma. Nimetokea Dodoma, sio kwamba naishi. Nimetokea Dodoma, kesho naanza kugeuza na utaratibu kama na namba hiyo hapo.